Nikupe tu urahisi wa kushinda mambo magumu unayopitia,
That make them. I want to tell the reality of overcoming the difficult situation.
si tu kupambana nayo.
Not only to fight against them,
Angalia magumu uliopita, yaliyopita na ugumu unaokutana nao, na utagundua Mungu aliyeepusha magumu yaliyopita
see the difficult things in the past and the difficulty you are facing now. And you see God who made you to escape the
anaweza pia kuyaondoa magumu uliyokutana nayo.
He can also remove the difficult situation forever.
Mfalme Daudi alipita mahali pagumu na alishinda, ni kwa sababu alitembea na frequency inayoitwa ya kuyakumbuka matendo makuu ya Mungu. Full stop.
King David won victories because the principle of remembering the mighty difficult things of the past.
Na mahali pengine anasema, si wewe uliyetembea na baba yangu Ibrahimu,
It came a point said, are you not the one who walked with my father Abraham, with Isaac, with Jacob?
uliyetembea na Isaka, uliyetembea na Yakobo? Leo
Today,
unaweza kweli kushindwa kufanya?
can you fail to do this?
Hapana.
No.
Aliyetenda matendo makuu
The one who did mighty works in the past, you must remember.
lazima kuyakumbuka. Hebu unapokutana na jambo usisahau kukumbuka matendo ya Mungu aliyoyatenda.
When you encounter a situation, don't forget to remember the mighty works that God did you.
You invoke him to deal with the case you are facing it.
Unaweza ukamwamsha Mungu ashughulikie tatizo la sasa hivi.